Wachangamwe ni miongoni mwa makabila matatu makuu ya Waswahili wa Mombasa, pwani ya Kenya, maarufu kama Thalatha Taifa. Walikuwa wenyeji wa Changamwe na maeneo ya karibu hadi upande wa magharibi mwa kisiwa cha Mombasa. Maisha ya watu hao yalitegemea sana uvuvi na kilimo.
Mchangamwe ni mchanganyiko wa makabila waliokuja kutoka Shingwaya, wakapitia katika kisiwa cha Mvita mpaka Pemba. Kwa hivyo Mchangamwe na Mpemba ni jamii moja, kuzungumza kimila, kitamaduni, kiukulima, kimavazi yenye kuvaa. Kwa hivyo Wachangamwe wakazaana hapa Changamwe kwa makabila mengi akawa wameunganika mpaka leo tunavyozungumzia hivi. Wachangamwe wengi ambao wako hapa ni muunganisho upande wa nyanya na babu, sana ni kizazi cha kike ndicho kilichounganisha watu hapa Changamwe.
Kwa muda wote wanazungumza Kimvita, mojawapo ya lahaja za Kiswahili inayotumika Mombasa na ambayo imeanza kupotea kutokana na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuibuka kwa lugha za mitaani maarufu kama Sheng, mabadiliko ya wakati na ushawishi wa mienendo ya kimagharibi.
Lahaja yao ya lugha wanaotumia ni ile lugha ya Kimvita, kama kusema sana weza kukwambia ni wewe uambiwaye, usijipe umaizi. Kwa mfano ni wewe uambiwaye, unayeambiwa mbona usikii? Na senti wakiziita ngwenje, si shilingi. Lugha nyingi, maneno mengi sasa hivi twazungumza kishapotea.
Kando na haya, Wachangamwe haswa wanawake walijulikana kwa ustadi wao katika usukaji wa vitu vya Waswahili kama vile mikeka na vipepeo, ijapokuwa ujuzi huo uliishia kwa wazee na hivi sasa wamebobea zaidi kwa mapishi ya vyakula vya pwani.
Vyakula vya Wachangamwe sana ilikuwa wao wanapenda asubuhi wanakula chakula kinaitwa mabumda. Hayo mabumda ni unaweza kupika unga wa sima inachanganywa na ndizi, zinachanganywa pamoja, alafu unachukua jani la mgomba unatia, unapika. Ndio watu walikuwa kila hayo. Tuna mihogo ya kuchemsha, tuna kunde za sukari pia. Mchangamwe ilikuwa ni chakula chake.
Changamwe shuari chombo pani mwanawe hola chombo.
Miongoni mwa ngoma zao ni unyago, chakacha na lele mama ambazo zilikuwa zikitezwa sana wakati wa sherehe za harusi au kitamaduni. Kufuatia athari ya kupotea kwa mila na desturi za Wachangamwe, juhudi zaidi zimeanza kutukuliwa na jamii hii kulinda na kuhifadhi utamaduni wao. Miongoni mwa mambo wayafanyao ni kusajili chama cha kabila lao kinachowasaidia kuhifadhi historia na utamaduni wa Wachangamwe, pamoja na kufanya matamasha ya kitamaduni ya mara kwa mara ili kujulisha vizazi vyao kuhusu asili yao na pia jamii kwa ujumla.